Nimuonye. La tatu, tunamuonya huyu mdhamini wa jezi, tunamuonya. Wana Simba tuko kwenye kumsupport, lakini anataka sasa kutuchokoza kwa sababu ile press alikuwa nayo jana, alikuwa nao kapiga naye picha na kila kitu. Asubuhi wale wanafanya press ya kumtukana mwekezaji na kuweka bango nyuma lile matangazo yake tu, lile tangazo la Mo halipo, wametoa. Wanatoaje nani? Tuseme nani anawatuma? Tukisema kwamba yeye anawatuma, jana alikuwa nao, asubuhi wanafanya hicho kitu, atatukatalia?
Walitumwa.
Anawapa mpaka mabodigadi
Anawapa mpaka mabodigadi sasa.
Yeah.
Kwa maana amekuja Simba afanye kazi ya udhamini wa jezi, wa vifaa vya Simba Club, sio kuja kuichafua Simba, sio kuja kuchochea migogoro. Hatutaki, tunamuomba sana, tunamuheshimu, sawa, atekeleze matakwa yake ya mkataba, kwa sababu mpaka leo kuna baadhi ya matakwa mengi ya mkataba hajatekeleza. Gari hajaleta, uwanja alisema atajenga mpaka leo bado,
Hiyo basi alituahidi mwezi wa 11.
Lakini tunavumilia sasa, asituje kuitokea huku baada ya kuleta Iliza analeta migogoro.
Sasa tunataka kumuuliza unatuletea lini Iliza? Hiyo Iliza unatuletea lini?
Kwa tunamuomba sana aachane na hicho kitu, aachane na wale wahuni, yeye afanye kazi yake ndio kumleta Simba.
au hataki wale kuuliza, atengeneze jezi
Kwa hiyo unataka kuniambia Jayrutty kwa namna moja au nyingine anashirikiana na mainfluencer wa Simba?
Sana sana.
Sana inawezekana kwa sababu tulikuwa nao jana, sawa.
Ah. Mm.
Wewe mwandishi hapa sasa hivi niko mimi, kwa mfano niko na muhindi hapa, tuko hapa kutwa nzima.
Mm. Mm.
Kesho muhindi anakuja kukupiga wewe, utajaji nini kwenye kichwa chako? Si tuko pamoja?
Mm.
Kesho muhindi anakuja kukupiga, anakufuata pale studio anakupiga. Akili yako itakupaje? Akili yako itafikiria nini?
Umepanga mipango.
Lazima utafikiria kitu hicho. Sasa tunamuomba au Dr. Mo, huyu GB 64 aachane nao, wasije kumchafulia. Kwa sababu Simba ni yetu. Sisi tunaweza kusema tu mkataba uvunjwe tu, tunaweza tushindwe. Hatushindi ndio wanachama. Sawa, kwa sababu hata kwenye tenda walikuja watu wengi tu. Tulikwenda bana kina Sandaland, akina Vunja Bei.
Sandaland alikuwa fresh tu.
Sasa amepewa yeye, kwa hiyo auheshimu mkataba wake. Aachane na wauni. Kama kumtangazia jezi au wako watu wengi wana Simba wenye busara zao wanaweza wakazunguka kumtangazia jezi na kuuza jezi. Sio huyu muhuni tapeli au matapeli. Sawa. Tunasema tena jingine, Wizara ya Michezo tunawaomba sana. Pesa zinazochezewa na kuwapa wahuni zingeweza hata kutumika kwenye vitu vingine, kwenda kwenye academy, kwenda kwenye mashule ya msingi, kwenye mashindano ya UMISETA. Lakini leo wanapewa wahuni wanakula. Mpaka sasa hivi anatamba kwamba mimi nakula hela mama, anasema nakula hela mama. Watu tunateseka kulipa kodi, anakwenda kula muhuni. Anatamba kwamba anakula hela mama. Kwa tunaomba ili swala kusema sio wanazunguka kwa sababu ya timu ya taifa, tunaomba serikali isitishe. Isitishe, iachane na watu.
Wauni wote.
Kila Mtanzania anajua AFCON inafanyika hapa 2027 inafanyika Tanzania.
Tena huyu mwenyekiti ndo muuni.
Kwa nini kumpa muhuni anakula hela tapeli anazunguka zunguka huko?
Swali langu la mwisho na wengi wamelipokea kwa namna tofauti. Swala la tajiri kwenda kuuliza mfumo wa transformation kwenye peji ya Simba Sports Club. Tajiri amemweka mwenyekiti wa bodi kwa maana ya Magoli. Yeye anamwakilisha pale. Sasa watu wamejenga hoja nyingi, ni kwa nini anakwenda kuuliza wakati ana mwakilishi wake? Je, hawawasiliani? Ndio sababu ya watu kuuliza maswali mengi.
Mpaka ukiona vile sawa, ukiona vile sawa sawa, ujue Magoli anamzunguka Mo Dewji. Na tulimwambia siku nyingi, sio mara ya kwanza tunawaambia kitu hicho. Magoli mchana yuko na Mohamed Mo, usiku yuko na wahuni wa Friends of Simba. Si umeona kaini wahuni wamechafua brand yake, wamechafua biashara yake, amewachukulia hatua tangu amerudi Angola. Tangu amerudi Angola mpaka leo kuna siku ngapi?
Wakati katoa statement.
Ameshachukua hatua. Kwa sababu akifungua la B, polisi itafanya kazi yake mara moja.
Kwa nini asichukue hatua?
Lakini kwa sababu hajafungua la B, polisi haiwezi kuwakamata wale watu. Hakuna mlalamikaji. Amelalamika na yeye ndio majukumu yake. Anashindwa nini kwa wale kuwashtaki wale? Kama msamaha kaombe mahakamani, kwa tayari waende gerezani, wakakae kwanza hata wiki mbili, wakirudi mahakamani sasa waombe msamaha.
Wakati unatoa taarifa ya chama.
Waiombe Simba. Sawa, wamuombe mwekezaji, wayaombe makampuni ya mwekezaji kwa kudhalilisha. Watakuwa kidogo mpata adabu. Lakini sio huu kama huu, kesho atamchezea tena. Kwa sababu nyuma wana watu hawa watu. Nyuma wana watu. Na Magoli ndio kiongozi. Kama ameshindwa, aachie mara moja mwenyekiti, mwekezaji ateue mwenyekiti mpya mwingine.
Neno la mwisho kwa wana Simba.
Au kama umesikia?
Mwenyekiti, kesho mna mchezo mkubwa na kwa maneno kama haya mnaozungumza, muone ile nguvu moja mnaitenganisha.
Yeah. Nguvu moja kwa Mohamed Hamisi.
Imeshatenganishwa.
Mohamed Hamisi waliokuwepo hapa Watakuja kuisupport timu yao, kwa sababu huyo Mohamed Hamisi na kundi lake la wahuni wake na Mnandi wako Mwanza, hawako hapa kesho. Sisi na wengine tutakwenda kuisupport timu yetu, sawa? Kwa sababu hata wao wenyewe wanaokuambia hao huko viwanjani kwenda kwao mpaka waingizwe bure, hawana support na timu hao wahuni watano hao.
Yaani wale wanategemea.
Wana Simba wataisupport timu yao na kesho watakwenda kiwanjani kujaa kiwanjani kuishangilia timu yao. Tutakwenda tunataka tupate point 3 kwa sababu ya kulinda heshima ya klabu yetu kubwa Simba Sports Club.
Yaani umesikia, yani hao wakina Dr. Mo sio wakina GB 64 wale hawana hela ya kuja uwanjani mpaka wafanye kupewa na klabu. Lakini tu kama sisi tunatuona sisi tunatumia gharama zetu. Mimi ukiona nimeenda mkoani nimetumia nauli yangu, nimetumia hela yangu mimi. Ukiona nimeingia uwanjani nimetumia gharama yangu mimi, sipewi hela na mtu. Sasa hawa watu wanaokaa ambao hawana kazi wanategemea hela kwa Simba ndio wanatuvuruga leo. Kwa hiyo kitendo cha kupewa hela ina maana kitendo huku usipopewa hela huku ukaenda Yanga ukipewa basi tayari unaweza unauza timu. Lakini mimi nasema kabisa hawa tunawaomba kabisa washtakiwe au kama vipi viwanjani wasije, kwa sababu watawapa watu kesi.
washtakiwe,
Wasije uwanjani.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, Tuwe kitu kimoja, tuisapoti timu.
Kesho waje uwanjani.
Mwaka huu haukuwa mwaka wetu mzuri kwenye klabu bingwa. Tunasema turudi kwenye ligi kuu, tuisapoti timu yetu, tuhakikishe tunachukua ubingwa wa Tanzania bara. Na ukiangalia huu usajili wa dirisha dogo, tunaona kabisa kwamba umeshaleta faida. Japo mwenyekiti wa klabu ya Simba alijaribu kudanganya kwamba yeye ndiye amekopa hela za kuwasajili hawa. Sawa, Mo hatoi hela, lakini kumbe tumefuatilia kwa undani zaidi, hela iliyotumika ni ya usajili wa kuuzwa kwa Mukwala, kuuzwa kwa huyu Ahoua.
Kibu.
Sawa, zimetosha kusajili wale. Ni ile ile. Sasa unataka tajiri atoe tena hela za nini? Hizi zinafanya nini? Lakini sisi tuliambiwa tudanganya. Alipotuita kule gerezani alituambia ametoa hela, amekopa. Kasajili yeye amekopa. Kumbe ni hela zimetumika za wachezaji waliouzwa ndani ya Simba. Mwenyekiti aache uongo. Aache uongo. Muda wake umebakia mchache sana, aache uongo.
Afu asijite katuni.
Mwisho tunataka transformation, transformation, transformation ikamilike.
Tunaitaka ikamilike.
Uwekezaji ukamilike.
Basi hatuna lingine.
Kwa nini unachelewa? Uwekezaji ukamilike. Kama wanasema wao wanashindwa kutoa taarifa, basi hata serikali itupe taarifa inayoshughulikia na mambo ya uwekezaji, tuambie kwamba Simba uwekezaji hautakubalika. Wanachama endeleeni na mambo yenu kama kawaida ya wanachama ya kutolewa kadi, endelee na mambo kwenye uwekezaji haupo tena. Tusikie. Kwa nini inakuwa kona kona? Tunafichwa fichwa nini? Kwa nini tusieleze ukweli? Wanamvunja nguvu atamlipa kodi. Mohamed Mo analipa kodi nyingi sana ndani ya nchi hii. Sawa, analipa kodi nyingi sana ndani ya nchi hii. Sio kudharauliwa, ni wa kuheshimiwa. Ni wa kuheshimiwa.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante.
La kwanza anafanya vituko mara kwa mara. Sawa? Kwa sababu swala la kuomba radhi asiweke kwamba kuomba radhi ndio kichaka cha yeye cha kujifichia, wakati ameshaharibu brand ya Simba, ameharibu brand ya biashara ya mwekezaji ambaye analipa kodi nyingi katika nchi hii. Sawa sawa. Wamekuja mpaka wameizalisha mpaka serikali, wamemzalisha mpaka mkemia mkuu wa serikali, wameizalisha mpaka TBS, kwa sababu TBS imesema kinywaji kile kina kiwango, ni halali kunywa na watu.
Sana sana sana.
Wao wamekwenda kusema kina sumu. Watakiwa washtakiwe. Yaani wakajibu mashtaka matatu au manne. Kwanza, kampuni ya Moextra yatakayo washtaki, wameitia hasara. La pili, mkemia mkuu atakao washtaki kwa sababu yeye ndiye aloidhinisha na TBS kwamba kinywaji hichi ni halali kunywa wa Tanzania. Wao wametoa wapi mandate ya kusema kwamba kinywaji hiki kina sumu? Maana wanashindana na mkemia mkuu wa serikali, wanashindana TBS. Sisi tuishtaki TBS. Si ndio inatuua Tanzania? Wao wamesema ina sumu, si ndio wao ndio walithibitisha kwamba kinywaji hichi ni halali. Anatoka tu mtu from nowhere anasema kinywaji hichi kina sumu. Kwa nini TBS haimchukulia hatua?
Ja ja.
Tunataka kuona TBS nao wanamchukulia hatua, wanachukulia hatua wale watu. Sawa. Tunataka kuona mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi Magoli kwa taarifa yake mwenyewe kwa umma alisema itachukua hatua, mpaka leo anangoja nini? Au yeye yuko nyuma ya watu anamzunguka Mohamed Mo? Au yeye yuko nyuma ya watu anamzunguka Mohamed Mo? Sawa. Pia tunataka kumuona mwekezaji vile vile. Sawa. Mwekezaji vile vile Akiwachukulia hatua kumdhalilisha kwamba hatoi hela wakati anatoa pesa chungu nzima. Mpaka kwenye mkutano mkuu tumeona pale kampuni ya Mo inachangia shilingi fulani kwa mwaka, au uongo? Haikusoma kwenye bajeti hiyo. Leo anarushaje vitu kwa Mohamed Mo hatoi pesa? Kwa hiyo huu ni uhuni. La tatu,